Tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2019, katikati ya viunga vya jiji la Athens nchini Ugiriki, kunako maeneo Amalias na Vasilisis Organ Avenue, sanamu la mfalme wa zamani wa Macedonia, mtoto wa mfalme wa pili na mkewe Malkia wa Olympias lilizinduliwa. Jemedari wa vita wa mfano kuwahi kutokea ulimwenguni, jinale ni Alexander the Great. Mwanafunzi wa Aristote, mara tu baada ya kufikisha miaka 13, akiwa na miaka 16, baba yake alienda vitani na kumwachia kiti cha ufalme. Alexander the Great aliingia madarakani akiwa na miaka 20 tu baada ya kifo cha baba yake. Alikaa madarakani kwa muda wa miaka 12 huku akiweza kutanua falme yake kwa kuzichukua Anatolia, Syria, Phoenicia, Judea, Gaza, Egypt, Mesopotamia, Persia, Bactria hadi India. Pale mitaa ya Croydon kwenye viwanja vya Selhurst Park kuna mwanaume mwenye roho ya Alexander the Great ambaye kila weekend hukiongoza kikosi chake cha majeshi 11 wenye nembo ya Crystal Palace kupambania heshima ya kambi yao. Ni Mfaransa wa kizazi cha Higi Bura, kapteni kipenzi wa mashabiki wa Arsenal. Huyu ni Patrick Vieira. Vieira alizaliwa na roho ya uongozi na hulka ya mamlaka, asiyejali umri wala umbo la kiumbe anachokiongoza. Akiwa na miaka 20 tu pale Arsenal, aliwahi kumkaba koo mchezaji mkongwe na maarufu kikosini, jina lake limehifadhiwa, ambaye alikuwa akimlalamikia kuhusu uchezaji wake. Beji inapokuwa katika bega la Vieira, kunakuwa hakuna mchezaji bora zaidi yake na hakuna mbora kuliko timu. Haikuwahi kuwa ngumu kwake kuwafokea mastaa wa Arsenal akina Ljungberg, Bergkamp kila mara walipokuwa wakipoteza mipira hovyo kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa sasa vijana akina Conor Gallagher, Michael Olise, Eberechi Eze na Wilfried Zaha wanaionja ile ladha ya uongozi wake akiwa kama kocha wao pale Crystal Palace. Unapotaja orodha ya makocha bora kwa sasa pale EPL, huwezi acha jina lake. Half man, half king, the mechanic coach. Imeandikwa na MujeebMacDreamy. Msomaji wako ni mimi Activeman.